Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru sana Mungu ametujalia tumeweza kukamilisha siku yetu ya kwanza ya ratiba ya mfungo wa madhabahuni ambayo tunaendelea nayo hapa kwa siku 21, na leo ni siku ya kwanza. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu sana. Vile ametuwezesha kupiga hatua ya kwanza, ndo atatuwezesha pia kupiga hatua ya pili, atatuwezesha kupiga hatua ya tatu, hatua ya nne na hatimaye tutakamilisha. Na naendelea kukuambia kwamba swala la Mungu kuruhusu tuingie kwenye ratiba ya mfungo, yeye ndo anajua maisha yetu, yeye ndo anajua kesho zetu, yeye ndo anajua mahitaji yetu. Kwa hiyo, kwa sababu kanuni zake ni kwamba lazima tushiriki jambo katika ufalme, lazima tushiriki jambo katika ulimwengu wa roho ili aingilie kati kutusaidia, na ndo maana huwa anaachilia hizi kanuni, huwa anaachilia hizi taratibu. Mimi na wewe wakati mwingine hatujui kwa nini tumeruhusiwa tuingie kwenye ratiba hii ya mfungo, lakini Mungu anajua. Ni kweli sisi tuna mahitaji yetu ya kwamba Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe, tukomboe, tumiliki, lakini kuna zaidi ya hapo ambayo Mungu mwenyewe anajua kwamba leo hii sisi tunafunga siku 21, labda kuna vikwazo adui ameviandaa mbele yetu, na pasipo kufunga huenda tukaja tukaanguka katika hivyo vikwazo. Yesu alizungumza na wanafunzi wake akawaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Alishaiona kesho yao, alishajua kabisa kesho tutaingia majaribuni na tutakutana na shida fulani na fulani. Kwa hiyo pasipo kuomba, pasipo maombi, lazima tutaanguka. Lazima hawa watu naweza nikawapoteza. Lakini hawakusikiliza hilo jambo. Hasa angalia majaribu yalivyoinuka wakati Yesu anatakiwa kukamatwa. Angalia kina Petro, akaanza kutoa silaha, wakaanza kuhangaika huku na huko, kwa sababu hawakuwa katika msingi wa maombi. Ndo Yesu mara zote alikuwa anashuka anawaambia, hamkuomba nami hata lisali moja, ombeni basi, ombeni msiingie majaribuni. Nataka nikuonyeshe sababu na umuhimu wa kushiriki ratiba za madhabahuni. Tunapozungumza kutoa sadaka tuna maana kwamba Mungu anataka akusaidie kwenye kesho yako. Tunapozungumza kuhusiana na maombi tuna maana kwamba Mungu anataka akusaidie mahali ambapo wewe huoni. Tunapozungumza masuala ya kufunga tuna maana kwamba kuna mahali Mungu anataka akusaidie. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo usiwe na sababu yoyote ya kuahirisha mambo ya kiroho, kwa sababu unaweza ukawa unaendelea kuruhusu mlango wa mabaya, mlango wa adui uendelee kufunguka kwenye maisha yako, na utaendelea kustruggle pakubwa sana, kwa sababu Mungu anatafuta namna ya kukusaidia wewe na wewe umeanza kuzikwepa hizo namna za kusaidiwa na Mungu. Nazungumza na maisha ya mtu. Kuna mtu ananielewa? Sijui kama umedaka hii niliyokueleza. Mungu anatengeneza mazingira ya kukusaidia wewe na wewe umeendelea kukwepa hayo mazingira ya kusaidiwa na Mungu. Unategemea nini? Unategemea nini? Kwa ratiba ya mifungo sio kwamba tu tunafunga kwa sababu hatuna vyakula, tunafunga kwa sababu hatuna pesa, tunafunga kwa sababu gani, sio tunataka diet. No, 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 hapana. Vyakula tunavyo, diet tunaendelea vizuri na kila kitu kipo sawa kwenye maisha yetu, lakini ratiba ya kufunga inabaki pale pale kwa sababu ni zoezi la kiroho. Kuna vitu tunavitaka kwenye maisha yetu vitendeke, kuna mambo kwenye maisha yetu tunataka yabadilike, lakini pia Mungu aliyeruhusu jambo hili anajua ni kwa namna gani anataka atusaidie, anajua ni kwa namna gani anataka atuwezeshe. Unanielewa vizuri? Mimi nitakuja kukupa ushuhuda tutakapokamilisha, nadhani nitakupa ushuhuda katika jambo ambalo nilikuwa silijui kabisa, lakini limekuja kama jaribu. Imagine, na limekuja ndo tunaingia kwenye mfungo, yani tunaingia kwenye mfungo tayari tumeshajiombea, alafu ndo kuna jaribu zito linapita. Sasa bila kuingia katika ratiba ya mfungo, huenda nisingekuwa kawaida, nisingekuwa sawa, nisingesimama sawa, lakini kwa neema ya Mungu tunaendelea vizuri na tutakamilisha salama kwa ushindi mkubwa. Nilikwambia siku hii ya kwanza tuna ratiba ya kuomba toba. Itakuwa ni siku ya kwanza na ya pili. Tunaomba toba, tunaomba utakaso kabisa ili tuwe safi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu. Naitwa Innocent Mashauri na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Sasa toba, kwa watu ambao labda hawafahamu, toba ni kitendo cha mabadiliko, cha kubadilika. Kitendo cha toba kinaanza na wito wa Mungu. Kinaanza na wito wa Mungu. Nitakusomea andiko utanielewa vizuri. Na Mungu hawaiti wenye haki kwa ajili ya jambo hili. Anawaita watenda dhambi. Anatoa nafasi kwa watu ambao wanakubali na wanataka kubadilika, kwa watu ambao walianguka, kwa watu ambao walimwacha Mungu, kwa watu ambao walijisahau kwenye maisha yao. Hao ndo watu ambao anawataka Mungu wachukue hatua ya imani ili waweze kuipokea toba. Na tunapotubu, maana yake ni kwamba tunamwalika Bwana atufanye upya, tunamwalika Bwana atufinyange kwenye maisha yetu. Na toba ya kweli inahusisha mabadiliko ya ndani, na maanisha mabadiliko ya moyoni na wala sio tu ya nje. Unataka ufanye toba ya kweli, amua kubadilika ndani. Ile tabia ambayo imekuwa ikiendelea kukutesa ni tabia ambayo imekuwa ikikuweka mbali na Mungu, amua kubadilika.
kwa njia ya toba. Neno la Mungu linasema hivi kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, Biblia inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Unaelewa? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Tukishafanya hivyo, Mungu atatusikia. Tuna mahitaji mengi sana madhabahuni. Mimi nina mahitaji, najua wewe una mahitaji. Tuna mahitaji kwa pamoja, lakini pia kuna mahitaji mengi kwenye familia zetu. Kuna mahitaji mengi kwenye ajira, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye afya. Tuna mahitaji mengi sana. Na kabla ya kuanza kusogeza mahitaji yetu mbele za Mungu, tunahitaji tutengeneze na Mungu. Wakati mwingine Mungu anageuza uso wake kwa sababu ya maovu na aina ya maisha ambayo tumekuwa tukiishi, maisha yasiyompa Mungu utukufu, maisha ambayo yanaharibu mahusiano yetu pamoja na Mungu, maisha ambayo sio mazuri mbele za Mungu. Unanielewa vizuri? Kwa leo ni siku ya kwanza na tunaingia kwenye ratiba ya maombi ya toba. Tunaingia kwenye ratiba ya maombi ya toba. Hakikisha unatamka. Tamka Mungu akusamee wapi? Wapi ulikosea? Wapi uliharibu? Mungu akusamee. Mungu aanze upya na maisha yako, ili the rest siku zinazoendelea ziwe ni siku za kuomba pia juu ya mahitaji yetu na Mungu asikie. Lakini tukiharibu leo, tusipoomba toba leo na ikawa sio toba ya kweli, Mungu ataendelea kugeuza uso na tutajikuta mwisho wa siku tunaendelea kupoteza siku bure, tunaendelea kushinda njaa bure, kwa sababu Mungu ameugeuza uso wake na sisi tunaendelea kuomba wakati hatujaamua kuanza na toba ya mabadiliko. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, na kunitafuta uso, halafu tukaziacha njia zetu mbaya, anasema atasikia, atatuponya, atatuponya, na Mungu anakwenda kutuponya. Unanielewa vizuri? Naomba niombe kwa ajili yako juu ya toba, lakini pia usiache kutamka, usiache kutamka mahali ambapo unatamani Mungu aparekebishe. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya upendeleo ambayo umeiachilia. Asante kwa ajili ya lango la mabadiliko ambalo umelifungua kwa ajili yetu, umelifungua kwa ajili ya watoto wetu, umelifungua kwa ajili ya familia zetu. Lango la mabadiliko Bwana ulilolifungua kwa ajili ya mabadiliko ya maisha yetu, mfalme wa amani. Lango la siku 21 hatuchukulii kawaida. Asante kwa sababu umeruhusu kwa majira haya na kwa nyakati hizi Bwana tuungane pamoja kama madhabahu na kusogea mbele zako kuutafuta uso wako. Iko neema ambayo inakwenda kutembea kwenye maisha yetu. Iko neema ambayo inakwenda kubadilisha mambo yetu. Iko neema ambayo inakwenda kutufinyanga upya. Iko neema ambayo inakwenda kutufanya tuchanue upya. Tunasogeza mahitaji yetu binafsi, maisha ambayo Bwana tumekuwa tukiishi. Huenda kwa namna moja ama nyingine tumekosa, kwa namna moja ama nyingine tumeharibu, kwa namna moja ama nyingine tumegeuza uso wako usitutazame, kwa namna moja ama nyingine tumekaa mbali na uwepo wako Bwana, kwa aina ya maisha tunayoishi. Mungu naomba ukatusaidie. Mungu naomba ukatusamee Bwana dhambi zetu ambazo zimeendelea kutuzonga, dhambi mbalimbali kwenye maisha yetu, dhambi mbalimbali kwenye mioyo yetu, roho za chuki ambazo tumekuwa nazo, roho zote za kuharibia wengine maisha tumekuwa nazo, roho zote za uongo, usengenyaji, roho za aina mbalimbali Bwana ambazo zimekuwa zikiletwa na adui, zimekuwa zikiingizwa katika maisha yetu na adui, roho za uzinzi Baba, katika jina la Yesu ninaombea kila laana ambayo imepitishwa na kuja kuzaa dhambi katikati ya mioyo ya watoto wako na kuleta uharibifu kwa namna yoyote. Baba, damu yako, damu yako Yesu, damu yako Yesu iliyomwagika msalabani na iendelee kusafisha Bwana, ikapite kwenye mioyo yetu, ikapite kwenye mikono yetu, mikono ambayo imekuwa ikileta uharibifu kwa wengine, ikapite kwenye miguu yetu, miguu ambayo imekuwa ikikimbilia maovu. Bwana, damu yako ninaiita ikapite, ikapite Bwana kwenye familia zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namna ambavyo tuliinua miungu mingine na kuiabudu na kuisujudia Bwana, na hata tukakusahau na kukuacha wewe, namna ambavyo tulisimamisha miungu ingine, namna ambavyo tuliamini waganga, namna ambavyo tuliamini wanadamu ya kwamba wanaweza wakatusaidia Bwana, nawe tukakuweka pembeni. Lakini sasa tunarudi ndani ya siku 21, tunahitaji msaada wako Bwana, tunahitaji ukatusamehe Bwana, tunahitaji ukaturehemu Bwana. Neema yako Bwana ya msamaha na ikajae juu yetu, na ikajae juu yetu. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, pita na kusaidia maisha yetu, pita na kusaidia mahali ambapo kumekuwa kuna dhambi za asili na tumeshindwa kuziacha kwa namna yoyote, lakini Bwana unaingilia kati kutusaidia. Roho Mtakatifu pita, pita Bwana, pita Bwana, na kukata kila aina ya minyororo ya adui ambayo imeendelea kutushikilia tusiweze kutoka na kukujua wewe zaidi. Minyororo mbalimbali ya adui ambayo imeendelea kutushika katika giza na kutuhifadhi katika chumba cha uovu na kutuhifadhi katika chumba cha giza na kutuhifadhi katika chumba cha upweke, hata tusiweze kusimama tena, hata tusiweze kuendelea tena. Ziko dhambi tunatamani kuziacha tunashindwa, yako maovu tunatamani kuyaacha tunashindwa, lakini Bwana kwa neno lako, Bwana kwa neno lako na kwa ratiba hii mpya ya mfungo madhabahuni, ziko dhambi ambazo zinakwenda kuondoka kwenye maisha yetu, zinakwenda kuondoka kwa baba huyu, kwa mama huyu, zinakwenda kuondoka kwa kijana na hata kwa binti huyu, na hazitarudi tena, hazitarudi tena. Ninafungua mlango wa kuondoa kila ovu, nafungua mlango wa kuondoa kila dhambi katika jina la Yesu. Zinaondoka sasa, katika jina la Yesu zinaondoka sasa, katika jina lako takatifu Bwana. Unaziondoa Bwana, unaziondoa Bwana, unaziondoa Bwana, unaziondoa Bwana. Nasi tunakualika kwenye maisha yetu, tunakualika Bwana kwenye ratiba hii, tunakualika Bwana kwenye mfungo huu. Tusiende peke yetu Bwana, twende pamoja na wewe. Uwepo wako uende pamoja nasi, nguvu zako ziende pamoja nasi, neema yako iende pamoja nasi, ukatusaidie Bwana hata katika mioyo yetu, tuzidi kuliweka neno lako, ili tusikutende dhambi, ili tusikutende dhambi, ili tusikukosee tena, ili tusiharibu maisha yetu katika jina la Yesu. Ninawaombea wote Bwana ambao wamekuwa wakianguka katika dhambi na wanashindwa kuinuka tena Bwana na kurejea kwako katika jina la Yesu. Neno lako linasema mwenye haki ataanguka, mwenye haki ataanguka, lakini atainuka tena, atasimama tena. Ninawaombea wote walioanguka na wakashindwa kuinuka. Ninawaombea wote waliojikwaa na wakashindwa kusimama tena. Iko neema ambayo inawafanya wasimame, iko neema madhabahuni, iko neema katika mfungo huu inayowafanya wasimame tena. Unasimama tena kwa jina la Yesu, unasimama tena kwa jina la Yesu. Shetani bado hajakupata, shetani bado hajakupata. Nami ninakuombea, nami ninaombea maisha yako, na uombea ufahamu wako, naombea akili yako, naombea mazingira yako katika jina la Yesu. Mahali palikufanya uanguke hautarudi tena hapo. Unainuka kwa namna nyingine, unainuka kwa uwezo mwingine. Iko nguvu ya Mungu inaingia ndani yako na kukufanya usimame tena. Adui alidhani amekukamata, adui alidhani amekupata, lakini hajakupata bado, hajakupata bado, hajakupata bado. Iko damu ya Yesu ambayo bado inanena mema, ambayo bado inanena mema, na ikanene mema kwa maisha yako, ikanene mema kwa familia yako, ikanene mema kwa ndoa yako, ikanene mema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toba hii Bwana na ikawe ya kweli. Toba hii Bwana na ikapate kibali kwenye kiti chako cha enzi. Ninasimama kama kuhani mbele ya watoto wako, mbele ya madhabahu yako takatifu. Bwana pokea toba hii, Bwana pokea toba hii inayotoka kwenye mioyo yetu. Ziko tabia tunataka kuziacha, yako mambo hatutaki kuendelea nayo, maana unatangaza msimu mpya. Huu sio msimu Bwana wa kawaida, huu sio msimu Bwana wa zamani, huu sio msimu kama iliyopita. Huu ni msimu mpya Bwana, nasi tunaalika uwezo mpya, tunaalika nguvu mpya, tunaalika maarifa mapya. Bwana ukatembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, katika jina lako, katika jina lako Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa damu yako, asante kwa damu yako, maana inatukomboa sasa, inatuweka huru sasa, inatutakasa sasa, inatusafisha sasa. Yako mabadiliko ya kweli ambayo yanatokea kwa mama huyu, yako mabadiliko ya kweli yanatokea kwa baba huyu, mabadiliko ya kweli yanatokea kwa kijana huyu, mabadiliko ya kweli yanatokea kwa binti huyu, mabadiliko ya kweli yanatokea kwa familia hii, mabadiliko ya kweli ndani ya hii siku ya kwanza Bwana, mabadiliko tuyaone ndani ya siku ya kwanza Bwana, wote wasikie uwepo wako. Ninawaombea mahali walipo, wasikie uwepo wako Bwana. Kusiwe kuna vizuizi vyovyote vya kudhani kwamba hawajafunga vizuri, vya kudhani kwamba wameshindwa kuendelea na mfungo, katika jina la Yesu, katika jina lako takatifu. Sante kwa neema yako iliyokuu Bwana. Sante kwa sababu ya toba yetu imepata kibali kwenye kiti chako cha enzi. Asante mfalme wa amani, kwa sababu sasa uko tayari kutembea pamoja na maisha yetu. Uko tayari kutembea nasi katika ratiba hii ya mfungo. Uko tayari kutembea nasi kwa siku hizi 21, na hatutamwacha mtu nyuma. Umetukusudia tubadilike, umetukusudia tuinuliwe, umetukusudia tuwezeshwe, umetukusudia tuponywe, umetukusudia tuwe matajiri, umetukusudia tuendelee vizuri. Hatutamwacha mtu nyuma Bwana. Sote tunaenda pamoja, sote tunaenda pamoja, nasi tutauona mkono wako, nasi tutaona matendo yako, nasi tutaziona nguvu zako. Ishara zako Bwana zitatembea nasi katika ratiba hii ya mfungo, katika jina lipitalo majina yote. Ninaomba na kushukuru kwa mwana wa Mungu uliye hai. Amen. Mungu Mungu wa mbinguni akutunze, Mungu wa mbinguni akubariki. Wewe ambaye umepata neema ya kushiriki, leo ni siku ya kwanza, tumeanza na ratiba ya toba, na kesho pia tutaendelea kuzidi sana kumsihi Mungu aendelee kubaki pamoja na maisha yetu. Kwa hiyo hakikisha pia kesho tunaungana pamoja kwa majira haya haya, na Mungu ni mwaminifu, atatusaidia. Kumbuka tuna mahitaji yetu, lakini pia Mungu ana mahitaji yake juu ya maisha yetu. Kwa hiyo tusiishie tu kuomba mahitaji yetu, na mara zote tumwambie mapenzi yake yatimizwe. Naitwa Innocent Mashauri, haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Siku 21 ni lango, na lango ni Yesu Kristo. Tunaingia tupokee mabadiliko ya maisha yetu na tutatoka tukiwa tofauti kabisa. Utunzwe na Bwana Yesu.